Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview na msanii wa Bongo Flava ZEE Cute ambaye pia anafanya vizuri tunafahamu, lakini pia ukimya wa muda mrefu hatujamuona na nini, lakini pia by the way tumemuona kwenye Instagram ameachia ngoma yake hivi karibuni. Kuna vitu vingi sana ambavyo pia tunatamani kuvifahamu pia kupitia kwake na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Roger Mastori, niko na Danson TK ZEE Cute. Ni aje?
Fresh.
Uko poa?
Mhm.
Bana, umependeza.
Thank you.
Ndio mtoko wa leo usiku.
Yeah.
Hii style inaitwaje? Naona hii ya chini hii ilikuwa suruali umeikata.
Ndio hii hapa.
Ndio hii.
Mm.
Sasa hii si sketi?
Hii ndio ilikuwa imeunganika na hiyo.
Ah, okay. Kwa hiyo ndio umeikata.
Yeah. Nikikuelezea ni kwamba nilikuwa nimevaa hivi mchana. Unaona nipo na nani?
Okay.
Na Rose Ndauka. Si umeona mkanda ule ule, saa ile ile, cheni zile zile, pochi.
Ah. Kwa hiyo ndio hii suruali.
Ndio hii suruali, viatu vile vile. Ndio hii suruali nimeikata kwa sababu nilikuja hapa mchana, sikutaka kuchelewesha muda japo nimechelewa. Nikaja nimeikata tu mwenyewe, nimechukua mkasi tu sehemu nimekata basi.
Okay. Hii style inaitwaje kwanza?
Hamna, ni mimi tu nimejisikia, sijui hata jina lake, nimejisikia tu kwa hivyo.
Okay.
Ya, giza likiingia fupi kidogo ili ukae sexy
Unaonekana ni mtu fulani wa fashion. Unapenda fashion, si ndio?
sana.
Okay.
Sana yani.
Sawa, najua kwenye hizi appearance kama hizi, labda let's say leo umekuja kwa Alikiba hapa, kuna namna ambavyo pia wewe unajipanga. Kwa hiyo wewe asilimia kubwa ukienda kwenye event yoyote lazima uwe na dress code mpya, si ndio eh?
Kama hii sio mpya na wala sikujipanga. Yaani naweza nikakubadilikia hapo hapo kwa mavazi hayo hayo na usinielewe tena. Kwa hiyo sijipangagi sana, labda ikitokea kwamba sijajisikia kujihangaikia kuhusu nguo zangu zilizokuwepo. Ya ndo naingia dukani na nini na nini. Na pia hata nikiingia dukani bado nitai design kidogo hiyo nguo.
Okay. Kwa haraka haraka hii nguo inaweza kuwa ni bei gani?
Isifanane, si unajua?
Hii suruali.
Hii swali si ndio 18,000 20,000 za madukani.
Ah, kwa hiyo hii ndio maana haina shida, ndio maana umeamua kuichana.
No, ishatumika yani ina uwezo wa kutumika mara mbili zaidi. Kwa hiyo ndo nilichokifanya hapa. Siku nyingine unaweza kukuta top sketi.
Ah, okay. Unabadilishia badilishia tu mumu.
Kwa hiyo unaweza kukuta top siku nyingine, usinishangae nitakwambia hii ndo ile. Yeah, kwa hiyo na uwezo wa kubadilisha nguo hata mara mbili mara tatu na usijue.
Sema Zee sasa hivi umejificha sana. Sio kitu gani kinakufanya usionekane onekane?
Ndo narudi sasa.
Ah, ndo narudi. Okay.
Jengoni. Ndo narudi. Kwa hiyo sijifichi tena saizi.
Okay.
Yeah.
Kitu gani kilikupelekea mpaka ukaamua ujifiche ukasema bana, acha nipumzike kidogo then baadaye mimi nirudi sasa, kama ambavyo pia umerudi?
Mikakati, kazi nilikuwa natoa ila tu kujificha ni kwamba kwenye matukio, si ndio? Of course matukio na
Hata una muda mrefu kidogo hujatoa nyimbo eh?
miezi kama 6 fulani hivi, si ndio? Eti miezi 6? Kama miezi 6 5 fulani hivi. Nilitoa Mjinga, nilimshirikisha Angela nani. Ya, labda tu kama haikufanya vizuri kwenu ila kwangu ilikuwa poa hivyo.
Okay. Sawa, kuna shows nyingi zinafanyika na Zee umeanza kuimba muda mrefu kidogo. Nakumbuka kama unaweza kuwa na miaka mingapi? Mitatu minne kwenye game.
Zaidi kwa kweli.
Zaidi eh? Okay. Unapata shows?
Kwa sababu nilikaa kimya nisiwe muongo. Na ninazopata ni zile za mikoa, za harusi, za nini ambazo sio hizi za eka eka hizi. Yes, hizo zinatokea, zenye uwezo nazo tunazokubaliana nafanya, nisizokuwa na uwezo nazo hivyo.
Kitu gani unaangalia sana sana wewe kwenye show? Unasema bana, hii show inafaa kwenda kufanya. Au ndo ile bana, kwa sababu bado tunajitafuta, tunataka kutengeneza brand, hata kama ikija show ya 200,000, 300,000 tunaweza tukafanya.
Hapana. Yaani siwezi kukataa hela cha kwanza. Na siwezi kukataa show. Lazima ni kama unajua kuna muda mtu anakutafuta wa mkoani, alafu unajua usafiri gharama nini, kwa anashindwa mwenyewe. Mimi sijawahi kukataa show. Ni tunaongea tunaelewana, tukishindwana basi. Sijawahi kukataa show na wala siwezi kubagua show ya aina yoyote.
Okay.
Yaani siwezi kuchagua, ila tunaposhindwanaga kama upo mkoani siwezi kukufuata, usafiri unanilipia tu kwenda kurudi, nalala wapi na nini na vitu vile, si wengine wanatakaga vya percent si vya nini, kwa unakuta haya ngoja nitulie, itatokea nyingine inshallah.
Okay.
Yeah, kwa hiyo zinatokeaga ile tunashindwanaga hivyo. Na uzoweza kufanya nafanya, basi maisha yanaendelea.
Kuna festivals zinaendelea. Hawaamini uwezo wako ndio maana hawakuiti au?
Sidhani, kwa sababu wao wote nilishafanya nao before. Yeah, Nandy nishafanya naye 2010, wewe si ulikuwepo?
Yeah, nakumbuka, yeah. Ni muda mrefu, muda mrefu.
Nandy Fest si ulikuwepo? Yeah, ni muda mrefu. Kwa hiyo Sidhani kama haya, huo muda mrefu nilikuwa tayari niko vizuri kama sasa hivi tu. Kwa hiyo sidhani kama kuto kufanya kazi ndo sababu, ila naamini ni ukifika muda tutafanya inshallah.
Okay.
Au zinaisha?
Of course zinaendelea.
Ah, sawa.
Okay. Sawa. Hongera. Wakati nafuatilia kwenye Instagram page yako, ulianza kutease na ukaposti vipicha picha fulani vivi clip like uko mjamzito. Watu wakasema huyu mjamzito, lakini pia nimekuona leo kumbe hata tumbo lenyewe halipo.
Nimejifungua jamani.
Umejifungua?
Na wiki tu hapa ya mtoto.
Umejifungua?
Kweli. Au sionekani kama na mashavu mashavu nini? Au nikikufunulia hivi nikuonyeshe mstari ule ambao
Yaani hiyo mimba gani ambayo pia clip zimepostiwa tu juzi na ukajifungua tu hivi karibuni?
nimeposti baada ya kujifungua jamani. Si nimeposti tu juzi hapo. Mimi nimeposti siku kadhaa nimejifungua siku kadhaa nyuma. Nimekuja kujiposti ni memory tu zile ambazo nina mimba zangu. Hadi za hospitali nitakuja kuwapa siku moja.
Okay.
Yeah.
Baba mtoto ni nani? Au ndo Kontawa?
Jamani. Mwenyewe sielewi.
Wewe na maana unakuwa kama Malika Karen na wewe.
Wewe uogopi? Hela tunanilia. Mimi mwenyewe simjui baba mtoto.
Yaani wewe ina maana umedate na wanaume wawili tofauti kwa wakati mmoja na hujui mimba ile nani?
Amna, ni yani nashindwa kuelezea. Lakini sijui baba wa mtoto. Nielewe.
Wewe unazaaje hapo baba mtoto humjui?
Lakini watu mnapenda kuamini vitu vya mtandaoni. Oh, okay, ngoja niseme ukweli. Sikuwa na mimba wala sijazaa na wala maybe mwakani inshallah nikipata mimba nitazaa. Cha kusema kwamba wani support, tunapambana. Yaani tunaweka kila aina ya kitu mtuamini basi hata kwa hichi. Umuone hata mtu kidada kina mimba basi tumsupport. Jamani, haya naombeni support jamani. Yote haya ni njia na muziki.
Kwa hiyo ulikuwa unajipromote ngoma yako, si ndio?
Na nyimbo yangu mpya inaitwa Show. Uposti hichi kipande, maana wewe unakataga vipande vyako, unaposti cha nyimbo uposti. Na nyimbo yangu mpya ya Show. Yeah, nimemshirikisha Wele wa The Mafia.
Sawa. Hongera. Ni ngoma fulani ambayo pia labda kwa mtu ambaye mara ya kwanza labda anaanza kuangalia, ni ngoma ya namna gani?
Ni ngoma ya mapenzi. Yes, na style ni ile ile tu ambazo nikiimbaga mapenzi sio ya kutendwa, ni ya kumiss boyfriend, kumiss baba wa kija wangu. Kwa hiyo ni nyimbo ya mapenzi, yes.
Okay. Ni mtu ambaye pia unaonekana wewe unaonekana unapenda sana mapenzi.
Mimi cha kwanza nyota yangu ni ya unyonge sana. Yaani nyota yangu yani kawaida nikikupenda, yani nikiwa kwenye mapenzi yani nakuwa deep deep. Yes. Na ikitokea nimekuacha kukurudia ni ngumu kidogo kakaangu.
Jamani, jamani, kwa nini sasa hivi?
Basi tu mambo yaende mbele, kwani nirudi nyuma?
Na pia kwa Kontawa ni hivyo hivyo,
Kwamba
kwa sababu umemwacha shughuli yake imeishia hapo hapo.
no returning back.
Hivi alifeli wapi yule dogo Kontawa?
Nani? Tupo naye bado huyo huyo.
Alifeli wapi? Yaani kitu gani ambacho pia labda kwa mwanamume ambaye pia anakuangalia sasa hivi anatamani siku moja anamuona Zee kwenye mitandao, hata kwenye Instagram, kwenye ngoma na nini, anawish siku moja leo aje awe wife wake.
Hajafeli popote.
Na kwa mistake ambayo pia ameifanya Kontawa, labda pengine anaweza kajifunza. Wewe unazingatia nini kwa mwanaume unasema bana, this is husband material? Anacheka.
Nazingatia nini kwa husband material? Okay, cha nachoweza kusema ni kwamba mimi ili mradi tu apumue. Hivyo vitu vingine tunaweza tukasaidiana huko mbele. Yaani ili mradi tu ni mtu anapumua basi. Yaani nishachoka kuangalia huyu mrefu mfupi. Yaani haina, yani it doesn't matter kuhusu hivyo vitu.
Wewe uzingatie swala la maokoto.
Maokoto si tunatafuta wote. Akiwa mvivu kwake, mimi nitapambana ninavyoweza nipate hela kwa njia yoyote ile. Yeye kama mvivu, haya atajua tunakulaje, mimi nitakula cha kwangu.
Maana Zee navyokuangalia wewe kwa haraka haraka kuanzia juu mpaka chini, najua wewe ni katoto ka 2000, si ndio?
Naendana nao sema, ila age go, unaonaje? Age go hapa. Ila ndio hivyo naendana sambamba, yani watu 2000 tunaenda nao sambamba.
Maana siku hizi watoto 2000 wanasema wanamtaka mubaba.
Mimi huko kwa kweli sijafikia kwa kutaka mubaba. Ila kidogo sasa hivi nitaangalia age ya kudeti nao.
Nimejifunza kitu. Inawezekana
Vijana utaki safari hii.
kuna vijana ambao wameshazeeka lakini ni vijana. Kwa hiyo unaangalia, je, unavyoanza naye ana uzee ndani yake? Unanielewa?
Vijana kama Alikiba ameze.
Wewe unanichokoza. Inawezekana kama hivyo. Haya, ana utu, ana utulivu hivyo, unanielewa? Kwa hiyo hata kama kakaangu hapo unamuona kabisa kwamba ni kijana fulani hivi ana vitu vyake ndani vya utu na utulivu. Hao ndo wa kufocus nao.
Okay.
Ila yoyo sijui nanilia nini zile mtu kashusha sijui nguo mpaka umu nini analamba lips nini. Kuna swag fulani hivi ambazo mimi nikifanya yeye ananizidi bro. Sasa kwa unaangalia kidogo vijana walo kuwa na utu uzima ndani yao.
Okay. Sawa. Umekuwa close sana na Alikiba. Ni ushikaji umeanza lini?
Mimi nimekuwa close naye lini hata picha naye sina.
Sina nakuona unakuja kuja Kings asubuhi nimekuona hapa.
Wewe, nimekuja kwenye interview. Hii ni Crown. Nimekuja, hii si ni ofisi inaitwa Crown, na inaitwa Kings.
Crown. Sasa kwa nini una mastaa wengi sana wa kike? Kwa nini umeinvitiwa peke yako tu?
Kama mimi peke yangu. Okay, naweza nikasema hivi. Nilikuja kwenye interview. Na sio mbaya, nimeonekana Alikiba.
Na alikupigia Alikiba mwenyewe. Alikupigia Alikiba mwenyewe?
Mimi sina napowasiliana naye.
Hauna namba yake? Na pia.
Asiwezi kwa pia, lakini jua sina mawasiliano. Mpaka nakosea nyie. Hebu achana nayo maswali, nilikuwepo hapa Crown. Sawa, nilikuwa hapa Crown nikakutana na dada zangu. Kuna kina Dare Jones hapa, kuna kina Rehema Visual Lab, watu kibao kina kaka Mwijaku, nikakutana nao akaniambia, "Hey, upo?" Na wao wakanishangaa hivyo hivyo. Wakaniambia ukimaliza interview usiondoke hapa, kuna tukio na bora hata umekuja ujoin uone kitu ambacho Alikiba anakuja kukifanya.
Okay.
Yes, hivyo. Na kuhusu vitu vingine vya kukutana kwenye, yani vya kujuana, nadhani mimi najua na tuseme nina ushikaji na Abdukiba Kid ya hivyo tunafahamiana.
Kwa hiyo muunganiko unaoenda kabisa kwa Alikiba.
Tunakutana kwenye bata. Of course Alikiba nakutana naye sana kwenye events tofauti tofauti na tunajuana, yani kawaida. Yeah, sijawahi kukaa naye ile karibu kusema yani ile, lakini na wish ila ikifikia huo muda hivyo.
Utamani kufanya naye nyimbo kwa sababu pia wewe ni msanii, najua unapata nafasi hizo za kukutana naye. Na umesema Abdukiba pia ni rafiki yako. Haujatamani siku moja ama kuishi kupata hiyo connection ufanye naye nyimbo?
Jamani, nani atakataa kufanya kazi na King? Natamani, lakini ndio hivyo, napambana ili nipate chance ya kufanya naye kazi na inshallah ikitokea nitashukuru sana.
Okay. Sawa. Mimi nashukuru sana kwa time yako Z. Kwanza bana, cameraman zingatia kwanza Z alivyo spoil kidogo, zunguka kidogo.
Mpaka wewe kuzunguka siwezi.
Sasa tunazunguka jamani uone.
Uone nini?
Sasa zunguka.
Ili mje kunipiga picha sizunguki.
Sema na hivi haka ni kipochi manyoya au?
Aka ni katoto. Aka ni katoto lakini ni kapochi.
Zunguka kidogo Z.
Na sizunguki bana, mtani nanilia.
Sema nimependa saa.
Sawa, nashukuru. Wewe unatafuta kitu ambacho
Sema una madini binzari nyingi shingoni, mikononi. Blaza anasema mtoto wa Kimakonde.
Yeah, kujibrand.
Watu wa Kimakonde wanapiga binzari tu jamani.
Na kujibrand. Yeah.
Matatu nini? Kwani una tatu ngapi wewe Zi?
Asili yetu. 5 tu.
Sehemu gani na sehemu gani?
1, 2, 3, 4, 5. Sina sehemu nyingine.
Zimekamilika.
Yeah, zimekamilika.
Sehemu nyingine ya
Hamna sehemu ambayo ni ya kujificha ficha ambayo ipo.
Okay.
Hakuna.
Basi sawa Z, nashukuru sana.
Kaka unanisogelea, kaka na kuona
Sasa no, na Z na yacha mambo yako. Sasa nataka uone ulivyodamshi.
hamna namna. Yeah, kweli.
Sema umepoa.
Asante. Leo maswali yako machache sana, nashangaa. I wonder why.
You wonder why?
Yeah, I wonder.
Nataka tuzingatie muonekano. Leo tunazingatia muonekano. Sio kila siku lazima.
Muonekano ni mzuri sana. Yeah, tuko vizuri. Hapo serikali kama mtu fulani kutoka Ulaya.
Unaonekana kama Lady Gaga hivi.
Basi nashukuru. Asante.
Vaa kwanza miwani, vaa miwani kwanza.
Kweli, ni haribu makeup yangu. Sina sikia hapo kuna after party au hamna?
Z kama Z.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.